Siasa za jamii ya Mulembe zimeshika kasi sana. Gachagua, kati ya Weta, Mudavadi na Salasya, tumfuate nani? Na useme ukweli by the way.
Mimi sitaki niongee vibaya, lakini wacha niseme ukweli. Kupima kwangu, nimekaa na Musalia, nimekaa na Wetangula. Akili ya Wetangula na ya Musalia ikiunganishwa imeshindwa na huyu Salasya.
Na inakaa uko na experience na Mudavadi na Weta.
Mimi niliita Musalia na Weta, nikaambia hii mtu alituchenga, alituahidia barabara, maji, ameruka. Si tuende tuonane naye tumuulize.
Oh, so mlikuwa mnaenda kwa rais. Kukaenda aje basi?
Musalia, muoga. Alikuwa anatetemeka namna hii. Anasema Omwami, mimi nikiuliza mambo ya Waluhya yangu inaweza potea.
Then
Haya, nikaita Weta, wewe bwana speaker, hii Kiingereza mingi si tuende kwa Kasongo. Tumuulize barabara 1000 kilomita iko wapi? Nzoia iko wapi? Dams iko wapi?
Weta akakuambia aje?
Wetangula akaniambia, wewe kijana, chunga yako kwa kwanza. Mimi niko speaker na hii Kasongo ni mkali, naweza kwenda kutetea Waluhya yangu ipotee. Mimi nikakuwa mjinga, lakini mjinga mzuri. Nikatetea watu yangu, yangu ikapotea.
Okay, tutoke Western kidogo tu. What can you say about Kenya as a whole country?
Hii Kenya imekuwa is a country on autopilot. The president is out of the country most of the time.
But Ruto ako Kenya saa hii.
Anakuja hapa kubadilisha nguo aende tena.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mungu utuhurumie.
Hey, before tuende kwa Senator Oburu, do you know that you can win, you can be a smartphone owner. Unaweza kuwa na simu ya kwako pale ukuwa unawekeza wakati huu wa World Cup tournament by the way. Playmaster inakupa simu tano, inapeana simu tano kila wiki. Ukishaingia pale kwa website ya kwetu, place your bet. Hii ni game ya bahati nasibu. Ukiwin safi, utapata smartphone ya kwako pale by the end of the week, maanake smartphone zinapeanwa kila mwisho wa wiki. 5 of them. Usitumie kadunde wewe. Okay, Senator Oburu, he is overworking sana kule Seneti. Amekuwa akipinga sana miswada hasa ya kulipa Gachagua 50 million. Lakini right now, hebu tumsikie Oburu.
Mr. Speaker, sir,
Here I come.
Senator Oburu.
on that concept, Mr. Speaker.
Senator Oburu, there is no speaker, sir, here.
Wakamwacha akiwa paralyzed.
There's no?
There is Madam Speaker. There is no speaker, sir, on the chair right now.
Madam Speaker, oh. Yes, there's a change. Oh. Madam, I'm so sorry. I'm so sorry. Madam, I'm so sorry.
Hey, haya.
Kalonzo simama, wananchi wanaita jina lako kwa imani. Chukua usukani.
Unasikia kitu ya SHA?
Mumejiandikisha kwa SHA ama nyinyi mko na mpango gani?
Tutaregesha Linda Mama.
Hapana.
Sisi tutafutilia mbali SHA.
Rais, inaonekana Man Steve ako tayari kukung'oa pale mamlakani 2027.
Wewe sasa umekuwa kiongozi, umekuwa waziri wa everything kwa hii Kenya, umekuwa waziri sijui wa elimu, viwanda, sijui nini, foreign affairs, nini nini. Na hiyo wizara yote ametangatanga huko, hakuna chochote inakumbukwa ati alifanya. Kuzurura tu. Alafu sasa 50 years later unasema ati umekuwa mwerevu all of a sudden. How?
Tutawashughulikia asubuhi na mapema, tutawasafirisha.
Kama mtu anakataza wewe kura, hapana kasirika, hiyo ni haki yake.
Wale watu ni mafala sana bwana, wako chini.
Na tunayakaanga na yao, kwa sababu nguruwe anajikaanga na nini?
Nguruwe hujikaanga na mafuta yake.
Ruto anajikaanga na mafuta yake na mbari zake mwenyewe.
And by the way, Gachagua, manake mlikuwa kule Western, You were to go to Kakamega, manake niliwaona tu Vihiga. Kwani what happened?
Ilikuwa tuende pale Kakamega mkutano, ameweka GSU, amefunga town.
Wameenda huko na maloudspeaker kupigia watu kelele.
You cannot cure diarrhea by stitching the anus.
Tuache hapo. Yamekuwa makala ya JamviLaSiasa na PMTV Kenya. Jina langu ni Anton Ndolo, hadi juma lijalo.